Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Khery Online TV, moja kwa moja leo tupo katika kipindi chetu kile kizuri kabisa cha Tujuze Tukusikie, na katika kipindi chetu cha leo tupo na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania mkoa wa Mbeya, anaitwa Ukhti Rahma Salim. Leo tupo naye na kuna vitu vingi tunahitaji aweze kutujuza na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa jinsi alivyomkadiria Ukhti Rahma, basi atatujuza vitu hivyo na tutaweza kufahamu kuhusiana na jumuiya hii ya Kiislamu ya wanawake mkoani Mbeya, Juwakita. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, habari ya shughuli, habari ya pirika, habari ya harakati.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, habari ni nzuri kabisa.
Naam.
Muda kwa Allah ametupa uhai, alhamdulillah, tumshukuru. Tuko na afya, tuko wazima, alhamdulillah. Ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, tunashukuru leo Khery Online imekutembelea hapa nyumbani kwako.
Ndio.
Kuna vitu kadhaa inahitaji kuvifahamu kupitia wewe ambaye wewe ni mwenyekiti wa jumuiya hii ya wanawake wa Kiislamu mkoani Mbeya. Ila maswali kadhaa ambayo inahitaji kukuuliza na wewe kuweza kutufahamisha. Swali la kwanza, wewe ni kiongozi wa jumuiya hii ya Juwakita mkoani Mbeya. Je, ni harakati gani mnazozifanya zaidi katika jumuiya yenu hii ya Kiislamu kupitia akina mama? Karibu. Pandisha maiki kidogo.
Asante sana, alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.
Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na pia tunakushukuruni Khery Online TV kwa kuja kututembelea na kutaka kupata dodoso za mambo mawili matatu ambayo Juwakita mkoa wa Mbeya tumekuwa tukishughulika nayo.
Naam. Naam.
Swali lako ni kwamba ni harakati gani tunazifanya wanajuwakita mkoa huu wa Mbeya katika kuupeleka mbele Uislamu.
Naam.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Harakati ambazo wanajuwakita tumekuwa tukizifanya kwa ajili ya kuupeleka mbele Uislamu, kwanza ni kujenga ufahamu kwa kina mama wa Kiislamu. Kina mama wajitambue kwamba wao ni kina mama wa Kiislamu, wanatakiwa wafate taratibu au mwenendo au akhlaqi au tabia zile za Kiislamu. Kwa maana hiyo tunajenga ufahamu kwa kina mama, kuwaelimisha kina mama, kuwahamasisha kina mama kwenda kwenye darasa mbalimbali ambazo zinapatikana katika misikiti yetu kwa ajili ya kujifunza dini yao. Wajitambue kwanza wao ni kina nani, watambue nafasi yao kama kina mama wa Kiislamu, watambue wajibu wao kama kina mama wa Kiislamu, lakini pia watambue majukumu yao kama kina mama wa Kiislamu ndani ya Uislamu wao, lakini pia katika jamii. Hilo ndo kubwa ambalo tumekuwa tukilifanya, kujenga ufahamu na uelewa kwa kina mama wa Kiislamu hususan ndani ya Juwakita, lakini pia kuwahamasisha kina mama wengine wasiokuwa wa Kiislamu kujua ama kuyajua mazuri na ama kuzijua tunu ambazo zinapatikana ndani ya Uislamu, ili kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala watakapozielewa vizuri wakaribie basi ndani ya Uislamu.
Mashallah. Mashallah. Mtazamaji wa Khery Online TV, kama mnavyosikia mwenyekiti wetu yuko vizuri, amenyoosha maelezo vizuri kabisa na imependeza zaidi. Kama ulikuwa ufahamu malengo na uwepo wa hii Juwakita, basi bila shaka umekwisha fahamu. Swali la pili, Ukhti Rahma, ni yapi malengo yenu sasa kuhakikisha umoja wenu unafanya kazi mkoa mzima wa Mbeya na hatimaye maendeleo yakapatikana na yakaonekana pia?
Naam.
Maanake wewe ni kiongozi wa mkoa na mkoa ni maanake una wilaya zake.
Ndio.
Kwa hiyo ni yapi sasa hayo malengo yenu kuhakikisha mambo haya yanakwenda vizuri na maendeleo tukayaona?
Malengo yetu ili kuhakikisha maendeleo yanapatikana kwa kina mama wa Kiislamu hususan ndani ya mkoa wetu huu wa Mbeya ambao ndio tuko na tuna wajibu wa kutumikia Uislamu na Waislamu kwa ujumla.
Naam. Naam. Mm.
Bila shaka katika malengo yetu ambayo tayari yamo katika mchakato na yanaendelea kufanyiwa kazi ni huwa tunafanya matembezi kwanza. Malengo yetu ni matembezi, kuwatembelea kina mama wa Kiislamu katika wilaya zote ambazo zinapatikana ndani ya mkoa huu wa Mbeya, kama vile wilaya ya Chunya, Mbarali,
Mashallah. Mashallah. Naam. Rungwe, Kyela, Mbeya vijijini.
Rungwe, Kyela, na Tukuyu, Mbeya mjini na Mbeya vijijini.
Naam.
Tunalifanya hilo kuwatembelea kina mama, lakini pia miongoni mwa malengo yetu ni kufanya warsha mbalimbali zikujumuisha kina mama wote kutoka wilaya zote hizo tajwa, kwa ajili ya hivyo kuzinduana na kupeana ufahamu, lakini pia kupeana majukumu ya kiutekelezaji kwenye wilaya zao huko.
Naam. Naam. Naam.
Ndio malengo yetu ambayo tuko nayo na tayari yamo katika mchakato na yanaendelea kufanyiwa kazi.
Mashallah, mashallah. Basi nashukuru sana kwa swali ulivyolijibu, umelijibu vizuri sana. Swali la tatu ni upo katika mkoa ambao Uislamu wake upo chini sana, tofauti na mikoa ya pwani, mfano Dar es Salaam, Tanga, Kigoma.
Ndio.
Tunafahamu kabisa kwamba mkoa wa Mbeya Uislamu wake kwa kweli upo chini tofauti na mikoa mingine.
Ndio.
Je, una fikira gani ukiwa kama kiongozi wa JUWAKITA za kuweka athari katika Uislamu hapa mkoani Mbeya? Fikra zako wewe na wenzio.
Hilo swali umeniuliza tu personal.
Naam.
Lakini mimi ni mwakilishi, ni kiongozi wa kina mama wa JUWAKITA, lakini naiwakilisha JUWAKITA hapa napozungumza.
Naam, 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 naam,
Fikra zetu kama viongozi wa mkoa wa JUWAKITA
naam. Katika kuweka
katika kuweka athari katika ya dini.
athari ya dini katika mkoa huu wa Mbeya, hususan nyinyi JUWAKITA.
Hususan kwetu sisi JUWAKITA, fikra zetu na ambazo tayari zingine tumekwishaanza kuzifanyia kazi ili kuleta athari ndani ya mkoa wetu huu, athari ya Uislamu.
Naam, naam, naam.
Kwanza ni sisi wenyewe, sisi wenyewe. Nikisema sisi wenyewe, tunaanza sisi viongozi wa juu kuishi katika mienendo ya Kiislamu.
Uongozi. Naam.
Wajua, unapoishi katika tarbiyatul Islam, katika zile taratibu, tabia za Kiislamu, ukaishi kwa mujibu wa Uislamu unavyotaka, ukawa mkarimu kama vile Uislamu ambavyo unatutaka tuwe wakarimu, ukawa rahimu kama vile ambavyo Uislamu unatutaka tuwe rahimu, ukawa mpole kama vile Uislamu unatutaka tuwe wapole, ukawa mwema kama vile Uislamu unavyotutaka tuwe mwema.
Unataka ya. Naam, naam.
Yani ukianza na hizi tabia, basi automatic, yani moja kwa moja utakuwa unauvutia umma, utakuwa unaivuta jamii kuupenda Uislamu na kuyapenda yanayopatikana ndani ya Uislamu.
Naam. Yes.
Tukirejea kwa kipenzi chetu mtukufu wa daraja Rasul sallallahu alaihi wasallam, ambao yeye ndio kiigizo kwetu sisi, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuambia ndani ya Qur'ani, baada billahi minashaitani rajim, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kwamba yeye mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo chetu sisi kilichokuwa chema, kilichokuwa kizuri.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, naam. Uswatun hasana. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuvuta umma, aliuvuta ulimwengu, aliivuta jamii ambayo alikuwa akiilingania kunako Uislamu, wakaupenda Uislamu. Kubwa miongoni mwa vitu ambavyo vilivyoivuta jamii ni tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Mtume alikuwa na tabia zilizokuwa nzuri, alikuwa na tabia zilizokuwa njema, alikuwa na mwenendo uliokuwa mzuri kiasi kwamba hata wale ambao walikuwa haukubali Uislamu basi walizikubali tabia zake.
Naam. Naam.
Lakini wengi waliohamasika kuingia ndani ya Uislamu walihamasika kuingia ndani ya Uislamu pia kupitia tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ziliuvuta umma, ziliuvuta ulimwengu kuupenda Uislamu. Tabia zake, alikuwa mkweli, muaminifu, mpole, mwenye huruma, mkarimu.
Naam.
Hizo ndizo zilikuwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo sisi tunatakiwa kulifanya ama tunaendelea nalo na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe hizo kuiga tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Tukikaa tukasimama katika zile tabia za Kiislamu, tukaenenda na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi bila ya shaka tutawavuta wengi miongoni mwa wanajamii kuupenda Uislamu, na tutakuwa tumeweka athari kubwa sana katika jamii inayotuzunguka, kwa sababu tutakuwa tumejipamba na tabia zilizokuwa njema na tabia zilizokuwa nzuri, tabia ambazo zitakuwa zinamvutia kila mmoja kupenda. Anasema kina mama fulani mashallah wana tabia zilizokuwa nzuri, wana tabia zilizokuwa njema. Kwa hivyo automatic zitaivutia umma, utavutika na hizo tabia na wataupenda Uislamu.
Naam.
Hilo ndio la kwanza ambalo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kufanikiwa kwalo. Kwanza sisi wenyewe tukiwa kama viongozi tujipambe na tabia za Kiislamu. Hilo moja.
Mashallah, mashallah.
Lakini jambo lingine ambalo ni katika mkakati wetu ili kuweka athari katika jamii, hususan jamii ya mkoa huu wa Mbeya ambao Uislamu uko chini, Uislamu uko nyuma, ni kufuatilia na kuziendeleza darasa mbalimbali ambazo zinapatikana katika misikiti yetu.
Naam. Naam. Mm. Mm. Naam.
Tunafuatilia na kuendeleza hizo darasa na kuwahamasisha kina mama wajiunge darasani ili waweze kusoma.
Mm.
Manake kwenye elimu ndo kuna kila kitu.
Mm.
Huwezi kuwa mwema, huwezi kujipamba na sifa njema bila ya kuzijua hizo sifa ni zipi ambazo unatakiwa kuwa nazo kama mama wa Kiislamu, hususan ukizingatia kwamba sisi wamama ndio walezi wa jamii, ndio walezi wa familia, walezi wa watoto wetu, walezi wa waume zetu, walezi wa jamii nzima inayotuzunguka.
Naam. Mm. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni lazima tushiriki kwenye darasa mbalimbali, tuisome dini yetu, lakini pia tusome elimu ya kijamii ili tuweze kuwa mama mabora, mama mawema ambao tutaenda katika mwenendo mzuri ambao Uislamu unataka tuendane nao, lakini pia tutakuwa walezi wazuri kama vile ambavyo tunatambua jukumu la ulezi liko na sisi kina mama. Kwa hivyo kuziboresha darasa zetu mbalimbali katika misikiti yetu, kina mama waweze kuisoma Qur'ani, maanake utakapoisoma Qur'ani ndio utaupata muongozo uliokuwa sahihi ambao utakuongoza wewe mwenyewe na utakusaidia wewe kuiongoza jamii ambayo uko nayo, itakusaidia wewe kufanya malezi yaliyokuwa mazuri kwa watoto wako, lakini pia itakuhamasisha uwasimamie watoto wako pia kunako elimu, kwa sababu ndani ya Qur'ani ndiko ambapo tumefundishwa tusome, yani ndo faradhi ya mwanzo kabisa ambao aliofaradhishiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni pamoja na jamii nzima ya Waislamu ama ulimwengu mzima.
Mashallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Jambo la kwanza kufaradhiwa kwetu ni kusoma, pale Allah aliposema ndani ya Qur'an, ba'du billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyoumba.
Mm. Naam. Naam.
Akiambiwa Mtume, lakini tukiambiwa Waislamu wote, tukiambiwa jamii nzima, kwani mtu huwezi kuwa mzuri katika jambo ama huwezi kulifanya jambo lolote ukalifanya kwa uweledi bila ya kuwa na ujuzi nalo.
Wote. Naam.
Kwa hivyo lazima tusome. Hili pia ni katika vitu ambavyo tunavihamasisha katika jamii ya kina mama wa Kiislamu wa mkoa huu kuingia madarasani kusoma, watambue elimu ya dini yao, lakini watambue elimu ya kimazingira ili tuweze kuwa kina mama bora, kina mama wema na walezi bora wa kuzilea familia zetu na kuilea jamii kwa ujumla.
Jamii kwa jumla. Naam. Na mtazamaji wa Khery Online TV, tupo leo na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Mbeya, JUWAKITA, Ukhty Rahma Salim, akifunguka kuhusiana na yale ambayo tumemwandalia maswali ambayo anayajibu kwa ufasaha. Hilo lilikuwa ni swali la tatu ambalo amelidadavua vizuri, na sasa tunakwenda swali nambari 4. Baada ya kuyasikia yote hayo, swali namba 4 linasema hivi: je, mnapata sapoti ipi sasa katika harakati zenu na ushirikiano upi kutoka kwa akina baba wa baraza? Yaani kwa maana akina baba baraza, BAKWATA, wale wazee wale watu wazima, akina baba wale kutoka mkoani Mbeya, sapoti ipi mnaipata?
Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja na viongozi wetu, wanatusapoti vizuri katika mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya.
Naam. Naam.
Tunapata ushauri kutoka kwao, wanatupa miongozo, wanatupa uzoefu wao waliokuwa nao, lakini pia pale ambapo tunahitaji kushikwa mkono, alhamdulillah, mashallah, Wamekuwa wakitushika mkono na kutufikisha pale ambapo tunakuwa tunataka kufika.
Naam. Mashallah. Mashallah.
Tunashukuru, alhamdulillah, tuko vizuri, tunapata sapoti kubwa sana hususan kutoka kwa shekhe wetu wa mkoa huu wa Mbeya, lakini pia kutoka kwa kadhi wa mkoa huu wa Mbeya, lakini pia kutoka kwa katibu wa baraza katika mkoa huu wa Mbeya.
Mashallah. Naam.
Wamekuwa supportive sana kwetu sisi, wanatusapoti, wanatushika mkono pale ambapo tunapotaka kwenda, basi wanatuongoza tunafika.
Yeah.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Mashallah. Basi tunashukuru kwa swali hilo. Swali lingine ni kwamba mara kadhaa JUWAKITA mmeonekana mkifanya matukio mazuri ambayo hata kina baba baadhi ya matukio haya hatujawahi kuyaona wakiyafanya. Mfano, mwaka huu mlifanya sherehe za kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, na wanasema mwanzo mgumu, lakini sherehe ilipendeza sana na ilikuwa nzuri kabisa, na mpaka watu wakashangaa, kwani kuna nini?
Mashallah. Naam, naam.
Wakaambiwa watu kwamba sherehe hii ni ya kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu 1445 Hijiria. Ni jambo zuri na ni jambo la kipekee kwa kweli. Je, mmejipanga vipi sasa katika swala zima la elimu kama vile ulivyotangulia? Maanake tumeona hapo umezungumza zaidi kwa kina mama, kuna vijana, kuna watoto wadogo wa kike. Katika hili pia mmejipanga vipi kuhusiana na kusapoti pia swala zima la elimu?
Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuwezesha kuyafanya hayo tuliyoyafanya yakautikisa umma ama yakatikisa jamii ya Waislamu walioko ndani ya mkoa huu wa Mbeya.
Naam. Naam. Naam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sio katika ujanja wetu ama uwezo wetu, bali ni kwa kuwezeshwa na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunamwomba aendelee kutuwezesha kwa mengine zaidi, ili tuweze kuweka athari kubwa kwa wanajamii ama Waislamu wa mkoa huu wa Mbeya.
Naam. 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 Naam.
Katika harakati zetu na taratibu zetu ambazo tumejipanga kuja nazo kwa ajili ya kuweza kutoa elimu zaidi hususan kwa vijana na kina mama. Nazungumzia zaidi kina mama kwa sababu sisi ni JUWAKITA, kina mama wa mkoa huu wa Mbeya, lakini pia nikizungumzia vijana ama watoto itakuwa ni watoto wetu.
Jua kita nao.
Tumejipanga na tuko katika maandalizi ya kufungua senta ambayo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tunataka pale tutoe, yani ipatikane elimu ya dini kweli kweli kwa kina mama na vijana wa Kiislamu wa mkoa huu.
Naam.
Yani mtu akiingia katika hiyo senta ambayo tuko katika mchakato wa kuiandaa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala naamini yuko pamoja nasi na viongozi wetu wa kiume wa mkoa, naamini watatusapoti, watashirikiana pamoja na sisi ili tuweze kulifanikisha hilo, kwa sababu litaleta athari kubwa sana katika, yani kwa wanajamii wa mkoa huu wa Mbeya.
Naam.
Tunataka tuanzishe center ambayo itakuwa ni ya kina mama wa Kiislamu, lakini pia itahusisha na vijana wetu, ambapo pale mtu akiingia atapata full elimu ya dini.
Mm. Naam.
Yani akiingia pale atasoma Qur'ani vilivyo, ataijua Qur'ani tena kwa maana.
Mm. Naam.
Tunataka tufanye iwe ni center ya kusoma Qur'ani, itakuwepo tahfidhil Qur'ani, itakuwepo tafsiri ya Qur'ani, lakini pia mtu akiingia pale atasoma tajwidi, atakuwa mzuri kwenye tajwidi.
Mm. Mm. Mm.
Akiingia pale ataijua fiqhi, mtu ajue mambo mazima ya tahara yake, swala yake, funga yake na kila kitu ambacho kinahusiana na mambo ya fiqhi.
Mm. Mm.
Lakini pia sira itafundishwa pale, sira ya Uislamu kwa ujumla, Uislamu ulianzia wapi, sira ya Mtume, yani ili mradi mtu akiingia pale atausoma Uislamu kwa maana halisi ya kuusoma Uislamu.
Uislamu.
Hilo ndilo ambalo tunalikusudia, lakini pia tutakuwa na kozi zingine mbalimbali kwa ajili ya kina mama na vijana, kama vile tunakusudia kuweka kompyuta pale, watu wajifunze elimu ya kompyuta, yani computer courses, hususan zile na tunaweza kusema nini, tutakuwa na kozi mbalimbali kama hivyo computer courses.
Ndio. Mm.
Tutafundisha pale applications za kompyuta kama vile introduction, Microsoft Word, Excel, Access, Publisher, PowerPoint, lakini pia tutafundisha maintenance kidogo.
Mm.
Ehe, yani ili mradi hata kama inatokea itilafu yoyote kwenye kompyuta, basi yule mtumiaji wa kompyuta anakuwa na uwezo wa kurekebisha yale mambo muhimu, marekebisho muhimu ambayo yanapatikana.
Mm. Mambo muhimu. Mm.
Kwa hivyo pia itakuwepo na computer maintenance, lakini pia tutakuwa na ufundi wa cherehani kwa kina mama au hata vijana wowote watakao, mabinti na vijana wa kiume watakaotaka kujifunza ufundi huo.
Mm. Naam. Naam. Mm.
Lakini pia tutakuwa na mafunzo ya mapishi, tutafundisha mapishi pale ili kina mama wakitoka pale waweze kwenda kujiajiri wenyewe, labda kwenye migahawa, au mtu anaweza akaamua afanye kitu chochote ambacho kinahusiana na hivyo ambavyo tumevizungumza hapo, kikamuingizia kipato.
Mm. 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 Naam.
Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu makubwa ambayo tunayakusudia kuyafanya, na inshallah tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe, kwa sababu ni mambo ya kheri na yataleta athari kubwa hususan kwa kina mama wa mkoa wa Kiislamu wa mkoa huu wa Mbeya.
Wa Mbeya, naam. Mtazamaji wa Khery Online TV, kama ulivyomsikia mama Ukhti Rahma Salim akiwa amefunguka vizuri kabisa malengo yao na shabaha yao kuelekea maendeleo na swala zima la kielimu. Hawajaishia tu kwenye elimu ya dini peke yake, hapana, wamevuka zaidi, yani katika ile tageti yao kwamba watafundisha mambo ya kompyuta, watafundisha mambo ya mapishi, lakini na vinginevyo, mfano mapambo. Sasa hivi kuna elimu kubwa sana ya mapambo ambayo vijana wa Kiislamu kuijua nao ni kitu kizuri na ni ajira moja nzuri. Mfano kuchora mabibi harusi, si ndivyo ukhti?
Sana sana sana.
Kuchora bibi harusi, kupamba makumbi, kupamba maeneo tofauti tofauti. Hata sisi Waislamu tunahitaji kuwa na watu wa namna hiyo wenye vipaji vya namna hiyo.
Kwa kusema kweli, kwenye hiyo senta ambayo tunaikusudia biidhnillah itasheheni vitu vingi, yani itasheheni vitu vingi, yani shughuli mbalimbali zile za mikono.
Naam. Za mikono. Naam.
Watu watafundishwa pale, watafundishwa ususi, namna ya kusukana, watafundishwa namna ya kufanyia na massage.
Naam. Naam.
Mathalan sisi kina mama wa Kiislamu, yani tunao wajibu na wa kuwafanyia kufahamu, kuwafanyia massage waume zetu, basi pale shule itatolewa how to massage your husband, namna gani unatakiwa massage mume wako.
Kufahamu wafanya. Naam, naam. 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 Naam.
Darasa zitatolewa pale, yani kazi mbalimbali za mikono zitafundishwa pale, ili mradi kila mmoja akitoka pale atoke na ujuzi wake, atoke na ufahamu wake wowote ambao utamsaidia huko katika maisha yake.
Mashallah. Wote.
Nikisema utamsaidia katika maisha yake, mtu anaweza akajiuliza, haya mimi hayo massage nikifanyia mume wangu yani itaniingizia kipato gani? Sio lazima kila utakachokifanya ikiwe kinakuletea pesa moja direct, lakini indirect kwa maana moja ama nyingine kitakuwa kinakuingizia, kwa sababu kwanza utaleta amani na utulivu katika nyumba yako, lakini pia utazidi kuongeza yale mahaba ambayo tunaambiwa mawadda yatazidi kuongezeka ndani ya nyumba, ndani ya familia.
Naam. Naam.
Basi kupitia huko pia unaweza ukajikuta unapata kipato kwa namna moja ama nyingine.
Naam. Ama nyingine. Naam. Ukhti Rahma, tunashukuru sana kwa maneno yako mazuri ambayo yanaleta faraja kwamba sasa Mbeya alhamdulillah tunakwenda. Na usilolijua mtazamaji wetu wa Khery Online TV, hawa jumuiya ya kina mama huwa wanasemaga hivi lakini wanafanya. Ni miaka miwili sasa toka wamekuwa na banda la maonyesho, kitu ambacho imekuwa ni kama nadra kwa baadhi ya Waislamu wa mikoa mingine kwamba yani na sisi Waislamu tuwe na banda nane nane pale la maonyesho, ile ni sikukuu ya wakulima labda na wafanyabiashara, sasa sisi la nini? Lakini wallahi tumejionea hata mwaka huu mimi nilikuwepo pale, wallahi wamefanya biashara, wameutangaza Uislamu kwa namna moja ama nyingine. Lakini kizuri zaidi wameweka na sehemu ya musalla, waliweka sehemu ya musalla ambao Waislamu ambao watakao kuja kushiriki maonesho yale pale walikuwa wanapata fursa ya kwenda kufanya ibada pale. Kwa hiyo huu ni ubunifu ambao wanauweza hawa kina mama wa jumuiya hii ya Kiislamu mkoani Mbeya. Ukhti Rahma, tupo katika kipindi ambacho ni kama vile moto umewaka kuhusiana na masuala mazima ya mkataba wa bandari. Ukiwa kama kiongozi wa mkoa pia unaweza ukaligusia walau kwa dakika moja tu kuzungumzia naye swala zima la hii bandari ambapo sasa hivi tunavyoona mambo yanaenda sasa kama yanataka kuingia mpaka kwenye dini.
Watu wanazungumza masuala ya dini, watu wanazungumza masuala mpaka yale ukabila, oh huyu Mzanzibari, oh huyu Mtanganyika, oh huyu. Katika hili, ili kuweka sawa amani yetu, unawaambia nini akina mama na Waislamu kwa ujumla?
Allahu Akbar.
Naam.
Umeniuliza swali ambalo kwa namna moja ama nyingine naliona ni zito kidogo, lakini naomba tu nijibu kama ifuatavyo.
Naam. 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 Naam.
Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anatuambia baada billahi minashaitani rajim, atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum.
Naam. Atiu rasul. Naam. Minkum.
Wa ulul amri minkum. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tumtii yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tumtii kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia Mwenyezi Mungu anatutaka tuwatii wale wenye mamlaka miongoni mwetu, tuwatii wale wenye mamlaka miongoni mwetu.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Sasa tukija katika sakata hili na swala hili, rais wetu kipenzi chetu, mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ni mwenye mamlaka katika sisi, tena mwenye mamlaka makubwa kabisa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtunukia mamlaka hayo.
Naam. Makubwa sana. Amen. Naam, naam.
Kwa hivyo sisi kama wanajamii ni wajibu wetu na ni jukumu letu kumtii kiongozi wetu. Sasa katika hili sakata zima la bandari, kwa kauli yake yeye kipenzi chetu, mama yetu, rais wetu wa jamhuri hii ya muungano huu wa Tanzania, amezungumza, ametoa kauli yake na akasema kabisa yeye alikuwa kimya na amekusudia kuendelea kuwa kimya, hatosema chochote.
Naam. Naam. Naam.
Ndugu zangu, na hasa Baba Askofu Shoo, kaka yangu askofu mkuu wa kanisa, nimeyasikia yote uliyoyasema. Nimeyasikia yote uliyoyasema kuhusu usalama, amani, umoja na mwendelezo wa taifa letu. Niliamua kunyamaza kimya na naendelea kunyamaza kimya. Nachotaka kuhakikishia, hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuligawa taifa hili. Hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuuza taifa hili. Hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuharibu amani na usalama tuliojenga kwenye taifa hili. Sasa hayo itoshe kuwa ni ujumbe wangu kwenu. Asanteni sana.
Kwa hivyo toa yetu sisi kwake yeye tunamuunga mkono kwenye hilo la kwake, kwamba na sisi tutaendelea kukaa kimya kama alivyoamua yeye kukaa kimya. Lakini usia tu kwetu sisi Waislamu, lakini pia katika jamii nzima inayotuzunguka, tuwe na adabu, tuwe na heshima na tuwatii viongozi wetu.
Naam. Naam.
Tuwe na adabu, tuwe na heshima na tuwatii viongozi wetu.
Heshima, naam.
Sisi mama tuko pamoja naye, tunamuunga mkono kwa kila jambo analolifanya na tunamuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kumpa nguvu, uimara na umakini, aweze kuendelea kutuongoza vizuri.
Amin. Amin.
Allah ampe afya, atuongoze vizuri, ampe hikma, ampe ta'wil, ampe kila yaliyokuwa mazuri na amuepushe na kila aina ya uadui.
Amin. Amin. Mtazamaji wa Khery Online TV, tumemuuliza swali hili kwa sababu yeye ni kiongozi wa wanawake, jumuiya ya wanawake wa Kiislamu mkoa wa Mbeya, na anayeongoza nchi hii ni mwanamke, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndugu zangu, na hasa Baba Askofu Shoo, kaka yangu askofu mkuu wa kanisa,
Kwa hivyo tulitaka tusikie naye kauli yake.
nimeyasikia yote uliyoyasema.
Ameongea kauli nzuri.
Nimeyasikia yote uliyoyasema kuhusu usalama, amani,
Wakati mwingine kunyamaza pia ni usalama. Mtume anasema asukutu
Ni kweli.
umoja na mwendelezo wa taifa letu.
salamu, kukaa kimya pia kunaleta amani na usalama.
Amani.
Kwa hivyo mama kakaa kimya, wala hajaamua kusema chochote, kaamua kunyamaza. Watu wanalumbana, watu wanafanya yale wanayoyajua.
Niliamua kunyamaza kimya na naendelea kunyamaza kimya.
Unawaambia nini Waislamu na wanawake wa Kiislamu mkoa wa Mbeya?
Kubwa ambalo naloweza kuzungumza na kuwaambia Waislamu wenzangu wa mkoa huu wa Mbeya ni kwamba sisi kama kina mama na Waislamu wa mkoa huu wa Mbeya, kwa sababu nasaha unapozitoa na pia unajinasihi mwenyewe kwa nafsi yako.
Naam. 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 Mm.
Kwa hivyo sisi kina mama wa mkoa huu wa Mbeya, kubwa ambalo naweza kulizungumza kwetu, jamani, tujitahidini juu ya suala zima la kusoma. Tusome, tuendeni madrasa tukasome, tuweze kuifahamu elimu ya dini yetu, tuweze kuwa wazuri kwenye dini yetu, lakini pia tusome elimu ya kimazingira, kwa sababu Uislamu ulipotuamrisha juu ya swala zima la kusoma haukuigawanya elimu kwamba ukatutaka tu tusome elimu hii na elimu hii tuibakishe.
Mm. Ya dini tu. Mm. Naam.
Hapana, kwenye Uislamu hakuna mgawanyo wa elimu.
Mm.
Tunatakiwa tusome elimu zote zenye manufaa, na ili tuwe wachaji bora, tuweze kumcha Mwenyezi Mungu vizuri na kuwa wacha Mungu wa kweli kweli, basi ni lazima tupate elimu tukasome.
Zote. Mm.
Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, ba'da billahi minashaitani rajim, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wale wenye kumuogopa kwa kikweli Mwenyezi Mungu, wenye kumcha kweli kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni waja wake wenye elimu.
Naam.
Kwa hiyo ili tuwe wachaji bora, tumche Mwenyezi Mungu vizuri, lazima tuitafute elimu. Lakini pia ndio maana nikasisitiza kwamba tusome elimu zote zenye manufaa. Tuwe na elimu ya dini yetu, lakini tuwe na elimu hizo ambazo zinaitwa elimu za secular, ili tuweze kuenda sawa na ulimwengu unavyokwenda, tuweze kwenda na spidi ya ulimwengu unavyokwenda.
Naam. Kwenda, naam. Mm.
Na hatuwezi kufanya chochote pasipokuwa na elimu ama kuwa na ujuzi wa kile ambacho tunakitaka kukifanya.
Mm.
Na ndo Allah akauliza ndani ya Qur'ani akimuuliza Mtume, lakini ndo pamoja na sisi, kul, yani akimwambia Mtume aseme, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanaweza kuwa sawa wale wajuzi na wale wasiojua?
Naam. La ya'lamun.
Innama yatadhakkaru ulul albab, yani kiukweli hawawezi wakawa sawa wenye ujuzi na wale wasiokuwa na ujuzi.
Hawezi kuwa sawa. Albab. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni wajibu wetu, ni jukumu letu kuitafuta elimu popote pale inapopatikana.
Naam.
Mwisho kabisa nimalizie na maneno ya mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallama alipotuambia, anasema man arada dunya fa alayhi bililmi wa man arada al-akhira fa alayhi bililmi wa man arada huma fa alayhi bililmi.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. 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 Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yule ambaye anaitaka dunia basi ni wajibu kwake asome, aitafute elimu, na yule ambaye anaitaka akhira ni wajibu kwake asome, aitafute ilmu.
Mm. Mm. Naam. Mm. Asome. Mm.
Na yule ambaye anavitaka vyote viwili, kwa maana anaitaka dunia na pia anaitaka akhira, ni wajibu kwake asome.
Mm.
Kwa hivyo najua miongoni mwetu hakuna ambaye asovitaka viwili hivi.
Mm. Naam.
Sote tunaitaka dunia yetu iwe nzuri, tuishi vizuri kwa wasaa, kwa amani na salama, lakini pia tunaitaka akhira yetu, Allah akaturuzuku janna pale ambapo tutakapotangulia mbele yake.
Mm. Mm. Naam. Mm. Allahumma amin. Allahumma amin.
Tutakapotangulia mbele za haki, pia tunaitaka akhira yetu. Kwa hivyo ili tuvipate vyote viwili, kwa mujibu wa maneno ya kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu wetu kusoma, kuitafuta ilmu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Na ilmu haina mwisho, Wala huwezi kusema kwamba mimi umri umekwenda siwezi tena kusoma, wala huwezi kusema sijui mimi ni mtoto sana siwezi kujifunza, wala huwezi kusema hivi na vile.
Naam, naam. Kusoma. Mm. Mm.
Yani elimu iko pale, ni wajibu tuitafute kwa salama yetu ya dunia yetu, lakini kwa salama ya akhira yetu.
Mm.
Jamani, tusomeni.
Asante sana mtazamaji wa Khery Online TV, mama yetu anaendelea kufunguka na tunamtupia swali la mwisho kabisa, tunasemaga hili ni swali la kizushi. Ukhti Rahma ni nani?
Ukhti Rahma ni Ukhti Rahma.
Mm.
Ukhti Rahma ni Rahma mtoto wa Salim ambaye kwa sasa ni mkazi wa mkoa huu wa Mbeya, ambaye
Naam. Naam. Ametokea wapi?
ametokea Dar es Salaam.
Naam.
Mimi kimakazi, yani makuzi yangu na maisha yangu yalikuwa jijini Dar es Salaam.
Naam. Naam.
Elimu yangu pia nimeipatia hapo jijini Dar es Salaam.
Mashallah. Naam.
Lakini alhamdulillah tunaambiwa katika kuitafuta riziki, dunia ya Mwenyezi Mungu ni pana, inawasa. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine nimejikuta niko ndani ya mkoa huu wa Mbeya, kwa sababu ambazo zimepelekea kuwepo ndani ya mkoa huu wa Mbeya, na ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana yenye wasa. Basi sikuwa na budi ila niko hapa na niko kwa takriban kiasi kama cha miezi 8 toka nimekuja ndani ya mkoa huu wa Mbeya. Kwa hivyo mimi ndo Rahma Salim.
Mashaallah. Basi tunashukuru sana mtazamaji wa Khery Online TV mpaka kufikia hapa. Tumuombe tu Ukhti Rahma atusomee dua walau sekunde 2 tuweze kufunga kipindi chetu inshallah. Karibu.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ee Mwenyezi Mungu, Mola wa haki, Mola muumba wa mbingu na ardhi na kila kilichomo ndani yake. Mola ambaye umeniumba mimi, ukauumba ulimwengu wote na ukakiumba kila kitu ambacho tunachokiona na ukaviumba vile ambavyo vingine hata tusivyoviona. Ya Allah, hakika tumenyanyua mikono yetu, tunakuomba wewe utuongoze katika njia yako iliyonyooka, sisi pamoja na vizazi vyetu. Ya Allah, tunakuomba amani na salama katika familia zetu. Ya Allah, tunakuomba amani na salama ndani ya nchi yetu. Ya Allah, tunakuomba umpe afya na amani kiongozi wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mpe hikma aweze kutuongoza vizuri. Mpe afya iliyotimia, usimpe maradhi akateteleka. Mkinge kutokana na kila aina uadui na mabalaa. Mpe hikma, mpe tawil, mpe ujuzi wa mambo, mfanye awe rahimu, mwema na mkarimu kwetu sisi sote wa Tanzania, aweze kutuongoza vizuri kwa rehema zako ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.